Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole, Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance. Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son, if you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, time is not his friend.
Leo nataka kuongea habari ya huruma za Mungu na jinsi ya kuaccess the mercies of God. How to access God's mercy. Hakuna kitu tunataka sana na ninatamani mimi kama huruma za Bwana. Kuhurumiwa na Mungu ni kitu cha muhimu. Na ninaomba Bwana atusaidie, atubariki na hasa aguze maisha yetu kwa njia tofauti. First Chronicles chapter number 21 ndio andiko lile tutasoma siku ya leo, na Mungu ataongea na sisi katika jina la Yesu. First Chronicles chapter number 21 and verse 1. Then Satan stood against Israel and incited David to number Israel. So David said to Joab and the commanders of the army, "Go number Israel from Beersheba to Dan and bring me a report that I may know their number." But Joab said, "May the Lord add to his people 100 times as many as they are. Are they not My lord the king or them my lord's servants? Why then should my lord require this? Why should it be a cause of guilt for Israel? But the king's word prevailed against Joab. So Joab departed and went throughout all Israel and came back to Jerusalem. Mstari wa 5, and Joab gave the sum of the numbering of the people to David. And in all Israel there were 1,100,000 men who drew the sword, and Judah 470,000 who drew the sword. Nataka mnoti hiyo maneno. I just go back to verse 5. Unoti hiyo maneno iko hapo verse 5. Men who drew the sword. Watu ambao wangeshika upanga waende kwenye vita. Mstari wa 7, wa 6. But he did not include Levi and Benjamin in the numbering, for the king's command was abhorrent to Joab. And verse 7. But God was displeased with this thing, and he struck Israel. Ukisoma hiyo story utarealize ya kwamba kuna kitu kimefanyika pale, na mkumbuke tunaongea habari ya kuaccess God's mercy, huruma za Bwana. Kila mmoja wetu hapa tunataka huruma. Tungependa tuhurumiwe na Mungu kwa njia moja ama ile ingine. Sasa Bible inasema shetani aliingilia moyo wa David na akahesabu watu. Alipohesabu watu kupitia captain wake wa jeshi anaitwa Joab, Mungu akakasirika. Mungu hakufurahia na hilo jambo, na sababu ni kubwa pale, na ndio ningependa kuanza kuflash out ya kwamba alipohesabu watu ilikuwa ni kiburi, ilikuwa ni kiburi chake. It was because of pride, kiburi cha David. Alitaka aone ako na watu wangapi ambao anaweza enda kwa vita na wao. Hiyo tumeambiwa na mstari wa 5 na wa 6. Alihesabu 1.1 million ya wanaume ambao wangeenda kwenye vita kwa kabila kadhaa. Alafu akaenda kabila ingine akahesabu wengine 470,000. Hiyo ni kumaanisha alikuwa na watu wengi sana ambao wangeenda kwenye vita. Na jambo hilo likakasirisha Mungu. Maybe several things ambazo naweza kusema pale kwa hiyo andiko ni ya kwamba ni vizuri mjue ya kwamba Mungu ndiye huwa anapigania. Wakati huo Mungu alikuwa anapigania Israeli. Every battle ambao Waisraeli walikuwa wanashinda haikuwa kwa nguvu yao, ilikuwa ni Mungu alikuwa anaingilia, anawapigania vita. Kwa hivyo hata leo ni vizuri mtu kumwachilia Mungu apigane vita zake. Uachilie Mungu apigane vita zako. Hakuna vita Waisraeli walienda wakashindwa, maana God was on their side. Na kuna wakati alikuwa anapigania vita na watu wachache sana, kama wakati wa Gideon, watu very few. Kuna watu wakati mwingine Mungu alikuwa anawapigania vita hata bila wao kupigana. Siku moja Mungu alinyesha mvua ya mawe ikapiga maadui wao, na Bible inasema wale Mungu aliua kwa mawe walikuwa wengi kuliko wale Joshua aliua. Kwa hivyo wakati huu David ako na kiburi, akahesabu watu aone the numbers ambazo ataenda nazo katika vita, na Mungu akakasirika, na kutoka hapo kukaanza kuwa na kifo katikati ya wana wa Israeli. Hiyo ni jambo la kwanza ya kwamba let God fight your battles. Hakuna vita unaweza kujipigania wewe ushinde, lakini Mungu akiingilia vita zako zote utashinda. It's only God who can help us to win our battles. Ziwe za family, ziwe za nini, za fedha, za afya, Mungu ndiye anaingilia maisha ya mtu, anakusaidia, anakushika mkono, unashinda vita. So kiburi cha David, alitaka kuona niko na watu wangapi, uwezo wangu umefika wapi. Jambo la pili, usitafute mkono wa mwili ama nguvu za kimwili. Do not trust in the arm of the flesh. Hiyo ni kusema kusiwe na kitu chochote kingine unatumainia. Nitawasomea andiko. Usitumainie pesa, usitumainie masomo, usitumainie godfathers, watu ambao wanaweza kukupatia connection. Usitumainie mtu ambaye ako na nyama.
In fact, Jeremia anasema ya kwamba atumainie mtu aliye na nyama amefanya nini? Amelaaniwa. Ni vizuri kutumainia Mungu na nguvu zake zote. Wakati wa Hezekiah, Second Chronicles 32 and verse 8. Ukianza kutoka ukisoma kuanzia mstari wa kwanza pale, utaona ilikuwa ni wakati tena wa mfalme wa Syria na mtu ambaye anaitwa Hezekia. Kulikuwa na issues, there was a problem. And this verse 8, Biblia inasema with him, ini Hezekia anaripoti. Anasema with him is the arm of the flesh, but with us is the Lord our God to help us and to fight our battles. And the people took confidence from the words of Hezekiah, king of Judah. Kwa hivyo usitegemee, usitumainie mkono wa kimwili. Fedha huwa zinaisha. Masomo ya dunia inaweza kuwa ni mazuri, lakini ukitumainia iko na mwisho wake. Ni vizuri kutumainia mkono wa Mungu. Anything ambao ni ya flesh, usiweke tumaini yako kwake. Hata nyama zetu hizi mnaona tuko nazo, sisi zinaishaga. Zinaishaga. Usitumainie urembo, usitumainie anything ambayo haiwezi kusustain maisha. It's only God. Sasa Hezekiah aliambia watu wake, mkumbuke, msitumainie mkono wa mwili. Kwa hivyo David alipokuwa na hesabu, alikuwa anataka kuona how many people are behind me. Na mnajua hata katika politics wanasema it is a game of numbers. Walikuwa na hesabu hivyo wakati wa siasa. Wanasema Mount Kenya tuko na hawa watu. Tukiongeza hii na hii na hii tutashinda. Usitumainie chochote kwenye dunia hii. Usitumainie mkono wa kimwili, maana utashindwa. Tutumainie Jehova. So Hezekia akawaambia upande wetu tuna Mungu. Kwa hivyo tunapo evoke God's mercies, tunapotafuta huruma za Bwana, ni vizuri kuondoa chochote ambacho kinaweza kutuletea kiburi, kiburi cha maisha. And so mstari wa 7 na wa 8, as we go back to our text, andiko letu main, First Chronicles 21 mstari wa 7 na wa 8, specifically mstari wa 8, Bible inasema mstari wa 8, and David said to God, I have sinned greatly in that I have done this thing. But now please take away the iniquity of your servant, for I have acted foolishly. Daudi sijui alijuaje, akahumble. Mungu alipokasirika somehow alijua hawako na Mungu. Mungu amemuacha. Unajua kama Mungu amekuacha ama mko pamoja na yeye. Somehow watu wanajuaga. Kila mtu hapa unaweza kujua kama uko na Mungu ama hauna Mungu, hata bila kuambiwa na mtu yoyote. So David akajua Mungu amenikasirikia. Amekasirika na akaenda mbele za Bwana. Nilichukua saa mzima hapa kuwafundisha confession. Akakiri dhambi zake. Akaambia Mungu, nimefanya ujinga. Ni vizuri kukubali makosa yako. Hata kama kuna huruma za Mungu, ni vizuri kukubali makosa yako. Akasema nimekiri, niko na problem and you know it, unajua. And so akaenda chini, na kutoka hapo akatumiwa nabii. Nabii ambaye anaitwa Gad akatumwa. Na hivi hii ndio message ambayo Gad alimpelekea. Let's look at verse 11. So God came to David and said to him, thus says the Lord, choose what you will. Verse 13, 12. Either 3 years of famine or 3 months of devastation by your foes, while the sword of your enemies overtake you, or else 3 days of the sword of the Lord, pestilences on the land, with the angel of the Lord destroying throughout all the territory of Israel. Now decide what answer I shall return to him who sent me. Sasa akawekewa proposal. Mungu akatumana, akaambia Gad, enda waambie David achague kile kiboko anataka nimchape nayo. Mkumbuke tunaongea habari of kutafuta mercies of God na jinsi huruma za Bwana zinaweza kutufikia. Ukiambiwa uchapwe na Mungu saa hii, utachagua kiboko gani? Wale wamechapwa hapa na wazazi wa zamani. Wazazi walikuwa wanatumia, I think hata mimi nimetumia hiyo, ni my father alinifundisha kuambia watoto nataka kuwachapa, Enda ulete kiboko ili nataka nikuchape nayo. And so one day tukiwa nyumbani, tukaambiwa tulete kiboko na huko nje. Mimi nikaleta mufefe. Hii kitu ya mahindi, unajua ukigongwa nayo inavujika. Brother mwingine naye hapo, sijui Timo alileta nini, sikumbuki, tulikuwa sote hapo. Mzee akatuambia mulete ile kijiti nitachapa na nyinyi. My sister alileta mzizi na ilikuwa green. Hii havujiki. Na my father akamwambia wewe sitakuchapa maana umeleta ile kiboko mzuri nilikuwa nataka. Tulitengenezwa, kila mtu alikuwa anatoka na mabumps na huku. Unajua ile tu bumps ya kuchapwa panafura. Chapwa, tulichapwa sana hiyo mzizi sote. Alituambia kila mtu achague kiboko yake. Hakuna mtu anaweza kujichagulia. Kasista kalikuwa kadogo. Hakuna mtu anaweza kujichagulia kiboko baya achapwe nayo. Hakuna. Sasa hizi ni options tatu. Chagua ile kiboko, ile punishment unataka nikupatie. Kabla sijaenda mbele, hebu sikizeni. Ni vizuri sana watu kuwaombea viongozi. Na mimi nawaitishaga maombi mniombee. Kwa sababu hapa nani amefanya makosa? Ni Waisraeli ama ni David? Ni David. Lakini wakati kifo kitakuja, kitakuja kwa nani? Kwa watu. Mhubiri akikosea ama kiongozi akosea, watu ndio huwa wanaumia, wanaumizwa. Muombe Mungu. Na mtu astahili kupigana na kiongozi wake, maana kiongozi akiwa wiki apigwe na wewe unapigwa. Si Bible inasema ya kwamba nitagonga mchungaji kichwa, si ni kweli? Kondoo afanye nini? Aseme nitagonga kondoo kichwa. Kondoo hana haja na wao shetani. Lakini anajua akigonga kiongozi kichwa, kondoo atatawanyika, maana nguvu ya watu ni kiongozi. Wewe ukigongwa kichwa naweza kukuponya. Mhubiri akigongwa kichwa unaweza kumponya? Hawezi kumponya. Sasa David ndiye amefanya dhambi. Lakini wale watu watapigwa na tauni na majaa na confusion ni wana wa Israeli. Ni wana wa Israeli. Hiyo ni point yako ya kunote. Tunaomba habari ya huruma za nani? Huruma za Mungu. So akaambia achague mambo matatu. Hii yote si mzuri. Ya kwanza ilikuwa ni nini? Ni njaa. Miaka mingapi? Wengine hamuna experience maybe ya njaa. Labda wengine mko na experience ya njaa ya fasting. Na hiyo ni ya kujitakia, unaweza break. Ukisikia njaa sana useme nitakula. Lakini kuna watu hapa wako na experience ya njaa ya kukosa. There was no food. Kuna chakula. Na David ako na experience ya wakati wa Elijah. First Kings 17. Ako na experience wakati njaa ilikuwa miaka 3.5. Walikula kila kitu. I think ile njaa ilikuja Kenya mbaya sana, kulingana na mimi memory yangu ni hapo maybe 1982 ndio tulikula, 82 tulikula ile unga ya yellow ilikuwa inaitwa gathirikari. I think hiyo ndio mimi nakumbuka mimi in my life kwa Kenya. Lakini kuna places zingine Kenya watu wako na njaa, njaa ya kukosa chakula. So David anakumbuka wakati wa Elijah miaka 3, wakati kulikuwa hakuna chakula, watu walikula kila kitu wakamaliza. Mpaka wamama wengine na hapo wakaenda wakakula nini? Katoto. Wanachinja katoto wakule. Hai, hiyo njaa ni kubwa. Na imeandikwa hivyo, walikula mtoto. Wanampasua hivi, wanampika boilo ama tubukiza sijui ama ni fry, walikula wamama wawili. Hiyo njaa ilikuwa kubwa. Akasema ai, akaangalia, akavali, akaona ai, siwezi kubali njaa. Itaua watu. Na njaa, hebu tuangalie Lamentations. For example, Lamentation chapter 4 verse 9. Happier were the victims of the sword than the victims of hunger, who wasted away, pierced by lack of the fruits of the field. Sasa ni kumaanisha ukikompea kifo cha njaa na cha upanga, afadhali kifo cha upanga ama bunduki, maana itakuwa mara moja. Lakini njaa inakuwa polepole, ni hatari.
Wiki mzima hakuna maji, hii ingine hakuna chakula, unakula mpaka majani ya msituni. Akasema no, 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 3 years sitakubali. Another time David knew kulikuwa na njaa na watu wengi wakasuffer. Kuna many instances, 2 Samuel chapter 21 verse 1. Ni kuconfirm tu. Now there was a famine in the days of David for 3 years, year after year. And David sought the face of the Lord, and the Lord said, there is blood guilt. Kulikuwa watu wa Sauli walikuwa wameua watu wa Gibeonites. Mungu akasema nitawawekea njaa miaka 3. Kwa hiyo ako na experience. Mwaka baada ya mwaka kulikuwa na shida ya chakula. Akakataa kuchagua hiyo. Punishment ya pili ilikuwa ni nini? Turudi katika andiko letu mstari wa 13. Verse 13 ya pili ilikuwa ni miezi 3 wakibizwe na adui kwa vita. War, enemies. Si vita za ndani, za nje. Kama haujai kuwa na vita za nje, hata kuna vita zingine za nje ambazo zinakaa kidogo lakini zinatuumiza. Si ni kweli? Kwa mfano watu wakikusengenya, si ni vita? Watu wakiongea habari yako, si ni vita? Kuna tu vita tu kidogo kidogo, lakini hii ilikuwa ni vita ya upanga. Maadui wakuja wazunguke wana wa Israeli wawaue miezi 3, 3 months. David alikuwa anajua vita si nzuri, especially kuachiliwa kwa mikono ya maadui. Naomba Mungu asikuachilie kwenye mikono ya maadui wako katika jina la Yesu. Punishment ya njaa si nzuri, punishment ya kuachiliwa kwa enemies si nzuri. Daudi hakuchagua. Muombe kuwe na amani kila wakati. Wale watu huwa wanatake advantage ya peace, hata kwa kanisa, muombe kuwe na amani kanisani. Wale watu huwa wanatake advantage ya peace ni watu wabaya. Unaona kuna amani, unaleta shida. Unatumika vibaya. Amani kila mahali inahitajika. Even in the family, Bible inasema utafute sana amani na watu wote. So David alijua vita ni mbaya. Hata vita za kanisa ni mbaya. Usikubali kuwa hapo katikati ya vita za church. Ukiona mtu analeta kitu ambacho haileti amani, muondoke. Mwambie, ai, ninaona wewe uko na shida kubwa. Because when peace is not there, hakuna vitu zinatendeka nzuri. So David akakataa, hakuchagua hiyo. Alafu kitu ya tatu ni kuwe na pestilence, kuwe kuna ugonjwa katikati ya watu siku 3. Ugonjwa unakushika, unakuua. Malaika anashuka pale, anaua watu siku 3. David akaangalia, na alikuwa anajua vile Mungu alivyo wa kuogopwa. In fact, siku hiyo wakati malaika alishuka, maana alianza mara moja, sababu David alisema sitachagua hizi zote. Tutasoma huo mstari. Aliua watu 70,000 na hatujui ni masaa mangapi. So tauni ikuje, a pestilence ni mapigo kutoka kwa malaika wa Mungu, akuje aanze kuua watu na spidi ile ambayo hatujui. Akasema sitachagua hiyo. Tuangalie mstari 13. Then David said to God, I am in great distress. Let me fall in the hand of the Lord, for his mercy is very great. But do not let me fall in the hand of man. Hapo ndio Daudi anasema mimi sitaki kuanguka kwenye mikono ya mtu. Afadhali nianguke kwenye mkono wa Mungu, maana ako na huruma. Alikataa kuchagua any kind of punishment. Akasema nataka mkono wa Mungu, nataka huruma za Bwana, nataka tu kuhurumiwa na Mungu. Nimesema hapa hakuna mtu anaweza kuchagua any kind of punishment. Ukiambia uchague punishment yoyote, ai, hatuwezi kubali kuadhibiwa na kuchapwa na kuonewa. Tunataka huruma. Naomba Mungu ahurumie mtu hapa. In all our walks of life. Sasa kwa nini Mungu akuhurumie? Kitu ya kwanza kile kinafanya Mungu akuhurumie, number 1, Psalm 103 verse 13. Inasema, as a father shows compassion to his children, so the Lord shows compassion to those who fear him. Mstari wa 14. For he knows our frame. He remembers that we are dust. Kwa nini Mungu akuhurumie? Hakuna kitu Mungu hajui.
Hata weakness yako usipoisema, Mungu anaijua. Anasema unajua mimi ni material gani, especially mimi ni udongo. Anakuhurumia maana anakujua, anajua kila kitu kuhusu maisha yako. Biblia inasema anajua kuamka kwako na kulala kwako, kuondoka kwako na kurudi kwako. Anajua kila kitu. Hata mawazo iliyofichika ya wanadamu Mungu huwa anayajua, anayatambua kabisa. Kwa hivyo anakuhurumiaga maana anakujua. David kuna wakati ali Psalms 51 and verse 1. Ukisoma hii Psalm ya 51, David amefanya dhambi baya sana ya usherati na uaji. Amemaliza hizo story. Lakini anaambia Mungu, unanijua tangu kuzaliwa kwangu. Unajua nilipokuwa katika tumbo ya mama yangu kile kilifanyika. Anaenda ana invoke God's mercy na Mungu anamuelewa. Mungu huwa anakuhurumia maana anakuelewa. Kila moja tulie hapa, Mungu anatujua vizuri. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kunijua. Akikujua atakuhurumia. Kuna wengine Mungu anajua umekosewa, atakuhurumia. Anajua uko na shortage ya pesa, atakuhurumia. Anajua wewe ni mgonjwa, atakuponya. Anajua mashida ambazo unapitia, anajua. He knows. Na anajua wewe ni umbo ya aina gani. So yeye kukuhurumia ni kwa sababu ako na knowledge kubwa sana ya maisha yako. Mungu hajakosa kutuelewa, anatuelewa. So anajua hauna pesa, anajua kazi hakuna, anajua economy ya nchi yetu. Hakuna kitu Mungu hajui kuhusu maisha yako, na kwa hivyo atakuhurumia. Amini Bwana kabisa. Job alipoandika katika Job 13 verse 15, though he slays me, I will hope in him, yet I will argue my ways to his face. Anasema hata akiniua huyo Mungu, hata akiniua bado nitamwamini. Anamjua, hata akiniua nitaenda mbele zake bado ni argue my case. God knows you. Na kwa hivyo kukuhurumia kwake inatoka from the knowledge ile ako nayo kuhusu maisha yako. May God have mercy on you in Jesus name. Jambo la pili, Psalm Isaiah 55 verse 7. Let the wicked forsake his way and the unrighteous man his thoughts. Let him return to the Lord that he may have compassion. You know, compassion and mercy on him, and to our God, for he will abundantly pardon. Kwa nini tena Mungu akuhurumie? Ni kwa sababu ndani yake amejaa msamaha, amejaa msamaha. Anakuhurumia maana anajua shida zako, anajua njia zako. Anasema hata mwenye dhambi awachane na njia zake baya, awache njia baya na aje kwa Bwana, maana Mungu amejaa msamaha, hana punishment. Mungu hayuko pale akigojea how to punish you. In fact, sisi tukiwa wanadamu, when we forgive you, we will remember. Msamaha wa Mungu maana ni mwingi kabisa, anakusamehe na anasahau. Mungu peke yake ndiye ako na hiyo uweza, wanadamu hana. Hana. Na nyinyi mnajua hivyo, especially wale mko katika marriage, wale ambao wadada ndio wako na memories hizo. Hey, wadada wako na memories, wacha nikwambie, wiki yenu ya kwanza ya kuoana atakwambia kile mlifanya na mahali mlikuwa na kile mlisema. Kama uliongea vitu ambazo si sawa, atakuelezea. 20 years to come, 30 years, memories kwanza za ubaya, lakini Mungu hana. Kwa hivyo atakuhurumia maana amejaa nini? Msamaha ndani yake. Hajakaa hapo. Angeambia David, hapana David, nimeamua hizi vitu tatu. Amejaa msamaha. He knows how to forgive. Na ndio Bible inasema ule mwenye madhambi na mashida aondoke, awachane na njia zake baya, approach Mungu ambaye anajua kusamehe. Jambo la tatu, Mika chapter 7. Mika chapter 7 and verse 18. Who is a God like you, pardoning iniquity and passing over transgression for the remnant of his inheritance? He does not retain his anger forever, because he delights in steadfast love. Ukitupatia version nyingine nasema he delights in mercy. Mungu huwa anafurahia huruma.
Hafurahii punishment sana, anafurahishwa na kuhurumia. Hiyo ndio furaha ya Mungu. This week ama tangu uokoke, ni nani ambaye hajahurumiwa na Mungu? Hata wiki hii kuna watu mnastahili viboko, mnastahili uonanwe na wewe vizuri, lakini Mungu huwa hafurahii punishment. Anafurahia sana wakati anahurumia watu wake. He delights, in New King James inasema because he delights in mercy. Hiyo ndiyo furaha ya Mungu. Inaona Mungu akihurumia watu, na hiyo ndiyo furaha yake. Hapendi hata wakati wa Jona na Nineve, na walikuwa watu wabaya sana. If you read that history of watu wa Nineve, kile walikuwa wanafanya, utashangaa ati walihurumiwa. Very brutal people. Watu wanaua ovyo ovyo, wakipata mama mja mzito wanampasua, wanakata tumbo hivi na kisu. Hiyo wanaume wa Nineve wanachukua katoto kadogo, katoto kadogo tu, wanakainua juu, wanakatupa juu, wanakawekea sword, kanaangukia upanga. Ndiposa Jona alikuwa anakataa, lakini Mungu anafurahishwa sana na kuhurumia watu, hata wale waovu. Kwa hivyo atakuhurumia, maana hiyo ndiyo furaha yake. Amen. You don't deserve. Kuna vitu ambazo haustahili kupewa na Mungu, lakini anakupa. Wiki hii katika jina la Yesu, kuna mambo ambayo haukustahili kupokezwa, lakini atakupokeza, kwa sababu furaha yake ni wakati anahurumia watu wake. So hata kama Daudi aliscrew up, kawa na shida, Mungu ni Mungu wa huruma. Naomba uhurumiwe, upate huruma za Bwana this week. Wengine Mungu awasurprise tu na pesa, akuhurumie tu. Si ati kwa sababu wewe ni mzuri sana, ati you are a very good man, a very good woman. Akuhurumie tu. Aseme nimeona huyu mtu, nimemhurumia. Nimemhurumia, nimeona tu nimhurumie, nikampatia pesa, nikampatia biashara, nikampatia amani, nikamponya. Mnajua hata Mungu akiponya watu, hata vile tunaombea watu hapa, kile huwa tunasikia ni huruma. Kupitia hiyo huruma unasikia huyo mtu amepona. Na huruma zinakujaga. Ukiombea mtu nasikia kuna huruma ya Mungu imeshuka ndani ya mchungaji. Hiyo huruma inaleta uponyaji. Hata hii mji tukiipenda sana, kile Mungu atatuweka ni huruma. Hata nyinyi mkinipenda kile mtafanya si hamtaangalia ile nguo nimevaa ama mahubiri, ni huruma tu. Mnaangalia huyo mtu mnasema yule mtu nimemhurumia. In fact ukihurumia watu, wewe unakaa kama Mungu. Wale watu hamuna huruma, mko na shida nyingi. Mko na shida nyingi. You have no compassion. You don't care about anybody. Kwa hivyo na wewe hauhurumiwi sana. Ni huruma za Mungu. Wiki hii Mungu atuoneshe huruma zake. Usianguke kwenye mikono ya adui. Usione ubaya. Just get mercy. Kwa hivyo Daudi hakuchagua yale mabaya, lakini Mungu akamsaidia. Akamsaidia. Kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, anafurahia huruma. Yeye amejaa msamaha. Na tena Mungu anajua Daudi ni nani. Ako na kiburi. Anamjua, anamuelewa. And how? Tunaona how katika hiyo text tunaona vile Mungu huwa anahurumia watu, huwa anahurumia kwa njia gani? Ni vizuri kuangalia maandiko yote tujue how God forgives people. Ukiangalia katika hii andiko, wacha tuteremke kidogo katika mstari wa 18 kwa sababu ya muda wetu. First Chronicles 21 verse 18. Mungu anatumana tena. Then David, verse 18, now the angel of the Lord had commanded God to say to David that David should go up and raise an altar to the Lord on the threshing floor of Ornan the Jebusite. Angalia mstari wa 19, Bible inasema, so David went up to God's word, up at God's word which he had spoken in the name of the Lord. Mungu akatumana kwa David. Wakati alikataa kuchagua akasema nataka huruma zako Mungu. Nataka kuanguka kwenye mikono yako. Akatumana. Mungu anasikiaga sauti ya huruma. Na wiki hii ningependa ujiombee maombi ya kuhurumiwa. Nihurumie Bwana, nihurumie.
Hata kama haujui unataka nini, nihurumie tu. Hiyo sauti Mungu anajua kuisikia. Aliposema nataka huruma za Bwana, Mungu wewe uko na huruma nyingi, Mungu akatumana. Nani alikuwa amesema amemtolea three kinds of punishment? Si ni Mungu? Wewe ni Mungu wa huruma. Akakumbuka yeye ni Mungu wa huruma, na anajua huruma zake ni nyingi. Amejaa msamaha. Anajua David ni weak. Sasa akatumana, akasema sasa nataka uniinulie madhabahu. Raise me an altar. Najua kuna watu wengi wanataka huruma za Mungu, na of course hata mimi nataka huruma za Bwana. Lakini pia ni vizuri kusikiliza Mungu anasema nini. Mungu ananiambia niinue madhabahu ya aina gani? I don't know kama nishai kuzungumza hii ama nimekumbuka. Kuna two kinds of offerings or sacrifices. Aina mbili. Kuna sacrifice ya kujitakia na kuna sacrifice unaamrishwa. There is a demanded offering. Unaamrishwa na Mungu. Especially kama unataka huruma za Mungu, anaweza kukuamurisha kufanya kitu na ikugharimu. So this is not David's making. Ate nimesikia tu nipeleke sacrifice hii nihurumiwe. Hapana, ni Mungu anaamurisha. Naitwa demanded offering. So every time unatoa sadaka ujiulizage ni Mungu amesema hii ama ni mimi. Kuna zile tunatoa kwa hiari yetu, inaitwa free will. Lakini also there are those which are demanded. Mungu anasema nataka. Na ni mara nyingi katika Biblia nimeona Mungu ana command watu. Anamwambia nataka. Wiki hii usikilize Mungu. Kama utahurumiwa kuna vitu Mungu ataongea na wewe. Na maandiko inasema ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa nini? Kuwa mgumu. Ni vizuri kusikiliza. Na Bible inasema Mungu akazungumza kupitia nabii. Akasema nataka mwambie David aende aininulie madhabahu. Na wakati huo malaika alikuwa amefika kwa shamba ya huyu mtu anaitwa Arauna, alikuwa amefika kwa hiyo shamba na alikuwa ameinua upanga, bado watu wanakufa. So David, kiendelea tu kusoma this story, David akakimbia akasimama kwa hiyo shamba. Na wakati Arauna alimuona, nataka muangalie mstari wa 24. But David said to Ornan, no, but I will buy them for the full price. I will not take for the Lord what is yours, nor offer burnt offerings that cost me nothing. Kuna several lessons hapo. So mkumbuke huyu mtu anaitwa Arauna or Ornan, ameona pia malaika. Msome hizo mistari ziko hapo juu. Ameona malaika ametoa kisu, na yeye na watoto wake wanne vijana, four sons, wakajificha. Walijificha, wakajua kifo kinakuja kwao. Lakini nani amefanya dhambi? Ni David. Nani atagharimika? Ni David. Na David anaelewa principles. Anaelewa, akasema siwezi kuchukua sadaka kutoka kwako, nitolee Mungu kitu ambacho hakija ni gharimu. So ukitaka huruma za Mungu, it must cost you. Najua kuna vitu tumetake for advantage. Acha niwaambie hivi, wokovu ni bure. Hakuna mtu analipia wokovu. Lakini usome katika Biblia utarealize ya kwamba sio vitu zote za Mungu zinakuwa bure kama wokovu. Zingine ziko na gharama. Give your bodies as a living sacrifice. There is a sacrifice. Umeokoka lakini unaambiwa utoe mwili wako kama nini? Kama dhabihu. Otherwise ukiwaachilia tu mwili wako na ukose kuwa costed, utafanya vituko na huo mwili, na bado wewe unasema Yesu ni Bwana. Ukisoma hapo chini Biblia inasema alilipa pesa nyingi kwa shamba hiyo, hiyo kaportion kadogo kale alitengenezea Bwana madhabahu. Wale wanyama ambaye alitoa akatolea sadaka, akalipa huyo mzee, maana hapo ndio tauni ilikuwa imefika. Upanga ulikuwa umefika kwa hiyo shamba. Hiyo ni kusema hivi, ukiona mahali kuna shida katika maisha yako, hapo ndio unatolea sacrifice. There is a place in your life una realize, ala, hapa ndio shida niko nayo. Usitolee kwingine. Kwa hiyo hiyo shamba, mahali malaika amenyosha kisu, angeenda Gibeon. Gibeon ndio ilikuwa madhabahu imejengwa. Watu wote walikuwa wanaenda huko, wanapanda kwa hiyo mlima, wanatoa sadaka. Lakini hangefanya hivyo, maana tauni inapiga watu pale chini. Huruma za Bwana zinataka mtu atoe sacrifice.
Ikucost. Either ni dhambi zimekamata maisha yako, either ni umaskini umekamata maisha yako, either ni ugonjwa, na unasema nataka huruma za Bwana, sitaki punishment, sitaki judgment ikuje, then it must cost you. Hakuna mtu ametembea na Mungu kwenye maisha haya ikakosa kumgharimu. Na wokovu siku hizi imefanywa very cheap. Watu wakisukumwa habari ya kugharimika, unaona hawataki kabisa, hawataki. Uzima tumepewa bure, lakini mkumbuke maisha yetu lazima ijae nini? Dhabihu. Na ni kulipia. Huruma za Bwana Daudi alizilipia. How will I remove this? Nitaondoaje? Enda umwambie. Enda umwambie kama anataka niache kupiga hawa watu na kuua na kumaliza, alete dhabihu. Aende atengeneze madhabahu. Msiignore area ya sacrifice. Msiignore area ya kuwa costed. Ukitaka kufika mbinguni, mwili wako lazima ugharimike. Lazima uikae maisha ya kujinyima. Lazima uamue ni mipaka gani nitaweka na ni gani ambayo nitawachana nayo. Lazima uhesabu gharama ya wokovu. So watu wanataka huruma za Mungu, lakini they don't want to be costed. Na nimesema hivi, cost inaweza kuwa watu wengine hapa, ili Mungu akuhurumie, maybe anataka uombe one night, siku moja tu. Kuja hapa Monday, ukae hapa ulilie Mungu, uombe, uombe, uombe peke yako tu, hata bila kuangalia group. Mungu aseme nimekuhurumia, umegharamika. Wengine siku mbili. Labda hiyo ndiyo cost yako. Siku ngapi? 2, 3. Uende mbele za Bwana ugharamike. Mwili wako huo unatetemeka hivi kwa dhambi, uogope. Simuseme amen. Wengine ni pesa utatoa, unataka biashara ifunguke, Mungu akupatie new territories, ukuje na kitu. Watu wengine mngekuwa bali kama mngejua kuwa costed. Lakini watu wengi they don't want to be costed. They want cheap things, mambo rahisi tu. Hakuna gharama yoyote. Hata kuingia kwa ibada yenyewe ni kama force. Ni kama unasukumwa kwenda kwa kanisa la Bwana. Ni kama unasukumwa kuingia kwenye ibada. Katikati ya wiki ni kama it must cost you. Na mimi naomba mhurumiwe kabisa katika jina la Yesu. Na wengine mjifundishe kugharamika. Kama umeokoka na miaka 40 kwenda juu, alafu unataka Mungu akuje kwako haraka, lazima ugharamike. Kama ulivuta bangi, wanasemaga bangi inatoka kwa kichwa miaka ngapi? Ni 7. Hiyo bangi kutoka kwa kichwa na ni miaka 7. It must cost you. Huruma za Mungu zina cost. Mungu ili asimamishe hiyo vifo. David, leta madhabahu. Na David naye akagharamika. Hebu nisome hapa. Verse 26 inasema, and David built there an altar to the Lord and presented burnt offerings and peace offerings and called on the name of the Lord. And the Lord answered with fire from heaven upon the altar of burnt offering. Akapata amani. Mungu akajibu na moto. Mungu wa kweli huwa anajibu na moto. Wakati wa Elijah alijibu na moto. Wakati huu amejibu na moto. Wakati wa Abraham, wakati Abraham alikatakata zile wanyama watatu, alijibu na nini? Na moto. Moto ilikuwa ni ishara ya kusema Mungu amekubali. Akaambia malaika aliyekuwa anaua watu. Angalieni mstari ambao unafuata, verse 27. And then the Lord commanded the angel, and he put his sword back into his sheath. Kaambia malaika, rudisha upanga. Kuna dhabihu imekuja mbele yangu na nimeikubali. Moto umeshuka, rudisha upanga. Hurumia watu sasa. Naomba muhurumiwe katika jina la Yesu. Kuna watu mmejitolea dhabihu sana, muhurumiwe. Kuna watu mmetembea na Mungu, mmejinyima mambo, muhurumiwe katika jina la Yesu. Kama kuna vita zilikuwa against your life, ziondoke sasa. Rudisha upanga. Rudisha. Usiwaguze tena. Hiyo ndiyo amri ya Mungu. Na ninaomba kuwe na amani katika maisha ya mtu. So kukatulia. Kukatulia. Ni kitu gani kinafanya? So this is how God brings his mercy. Huwa analeta huruma zake. Huwa anazileta through sacrifices. Wengine mtembee maisha matakatifu. Amina. Wengine Bible inasema give your body as a living bodies. Give it. Jua kujinyima mambo fulani.
Funga siku moja kwa wiki, fasting tu yako personal. Utaona hizo tamaa uko nazo zikiondoka. Wengine wetu Mungu anataka tu join ibada kwa njia rahisi bila kusukumwa na mtu yoyote. Mwaka moja, mwaka mzima, you are getting into all services in the presence of God. Wengine ni kunyamaza. Mungu anataka kukutrain tu kunyamaza tu, ufuge mdomo, iwe ndiyo sacrifice yako, naye Mungu akupiganie. Wengine ni dhabihu ya kutoenda kule unaendaga tanga tanga. Mungu akusaidie tu. It must cost you. It must cost you something. So Mungu anaportray his mercy when there is a sacrifice. Acha niwapatie mfano wa mtu anaitwa Moses. Exodus chapter 4 verse 24. The Bible inasema, and the Lord met him and sought to put him to death. Nini kiliokoa Musa? Verse ambayo inafuata. Then Zipporah, huyu ni mke wa Moses, took a flint, hiyo ni jiwe, and cut off her son's foreskin and touched Moses' feet with it and said, surely you are a bridegroom of blood to me. Sacrifice ya ngozi ya foreskin ya hii kijana alipotahiri, akaitupa chini ya miguu ya nani? Ya Moses. Mungu akaona sacrifice. Mungu akaona damu. Alipoona damu hakuua Musa. Walikuwa wanaenda tu na amechoka, amelala, na Mungu huwa anaangalia dhabihu. Ili Mungu akuhurumie, anaangaliaga sacrifice. Sacrifice ya kufunga, sacrifice ya kuja katika nyumba ya Bwana, sacrifice ya kuendea watu ambao hawajaokoka, sacrifice ya kupenda Mungu. Kwa hivyo huruma za Mungu kuziaccess kulingana na hii scripture tumesoma, zilibidi dhabihu itolewe. So watu wengi wanataka huruma, lakini are you ready to be costed? Uko tayari kulipia? Hata kama yeye ni mwingi wa huruma, huwa anaangalia hizi huruma zangu nizaziachilia wapi. Sasa Musa angeuawa tu, lakini kuna sacrifice ilitolewa, ikawekwa kwenye miguu yake, Mungu akaona damu. Na of course circumcision ya wanaume ilikuwa ni covenant na Mungu, si ndio? Wakikatwa hiyo ngozi, kwanza huyu alikatwa na jiwe, hii kijana. Hata wale wanakatwa siku hizi na makasi ya hospitali na hizo vitu zingine, makasi na mawembe. Huyu alikatwa na jiwe na mama kwanza ndiye alitahirisha yeye damu. Alijua ya kwamba Mungu hawezi kutembea na watu without a sacrifice. Na unajua ni kwa nini inatolewa? Musa ameua mtu kule Misri. Si mnakumbuka aliua watu? Aliua mtu kule Misri na akazika. Alafu anataka kutembea na Mungu. Kile kinafanya amhurumie ni sacrifice. Hatuoni mahali pengine Musa akitoa kitu isipokuwa hii damu imetolewa ya kijana. Nafikiria kuna hata hii kidoda ya hii kijana ilikuwa ni kazi ipone. Ilichukua siku nyingi, ikawa ni dhabihu, na wako kwa safari, ikawa ni dhabihu ya nani? Ya Moses. Mungu akaikubali. Nimeona mimi napenda documentary za wanyama kidogo. Hizi mapicha za wanyama wakionyeshwa kwa TV ni better kuliko kuona wachawi wa Nigeria. Na nikaona ya ostrich anataka mayai chini ya mchanga na anaficha. Lakini bweha, foxes, wanapenda mayai ya ostrich wakule. So I watched, nikaona ostrich amekimbia mahali mayai yake iko, akatoa yai moja akatupia fox, na fox haikurudi hapo tena kukula mayai ya nani? Ya hii mnyama anaitwa, hii ndege anaitwa ostrich. Imagine hata wanyama wanajua dhabihu. Sadaka tu moja, afadhali alee hawa wengine wote wakae, lakini kamoja kaende. Unashindwa na hiyo ostrich. Ili ihurumiwe tu, mayai yake isishambuliwe tena, ostrich chukua moja. Inaitwa sacrifice. Ili uhurumiwe, it must cost you something. Lazima na wewe upate huruma. Na hiyo mnyama haikurudi hapo tena. Na anafikiria zile vifaranga, documentary inaonyesha zikikua na zikitokea zikawa ostrich. Ni kitu gani? Ni kwa sababu there was appeasing. Appeasing ni kufurahisha, eh? Hata Mungu mwenyewe anaamini na sacrifice.
Isaiah 53 verse 10 nasema, yet it was the will of the Lord to crush him. Hii ni prophecy about Jesus. Is Isaiah 53. He has put him to grief. When his soul makes an offering for guilt, he shall see his offspring, he shall prolong his days, the will of the Lord shall prosper in his hand. King James Version. Yet it pleased the Lord to bruise him. He has put him to grief when thou shalt make his soul an offering for sin. Sasa Mungu mwenyewe, God the Father, alichukua Yesu akiwa kitu ama akiwa mwana wake wa pekee, akamtupa kwetu akiwa dhabihu, akamthrow to us. Jesus is a sacrifice. Na Mungu anaamini ya kwamba hasira yake sasa ataiondoa kwa watu ikiwa peke yake wataamini Yesu. Hakuna imani ingine, hakuna imani ya mara mbili, hakuna kupitia kwa mtu mwingine, hakuna nabii mwingine, only through Jesus. So Yesu akawekwa hapa akiwa offering, akiwa sadaka ya dhambi, ili mtu yoyote atakayekuja kupitia yeye ataona Baba. Mungu anaamini sacrifices. So njia yako ya kusaidika, ya kupata amani, lazima ujifundishe njia ya kwenda kwa Mungu na dhabihu. So Mungu aliamuru David leta. Mimi sijui Mungu anakuamuru ufanye nini. I don't know what God is commanding you. I don't know what God is telling you to do. Sijui anakuambia ufanye nini na utumie njia gani. Sijui. Lakini kuna watu wanaambiwa na Mungu vitu tofauti tofauti. Ili uhurumiwe, maybe kuna malipo unastahili kulipa ya mambo fulani. Maybe kuna watu wengine hapa ili mhurumiwe, ili dhambi ikuondokee, iondoke kabisa, ujitoe kabisa. Maybe katika maombi, wengine ni sadaka za pesa, wengine ni maisha yako kujitoa zaidi. Nataka mhurumiwe na Bwana, na mimi nataka kuhurumiwa pia katika jina la Yesu. And I'm listening. I'm listening to God. Nataka kusikiliza Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu, anihurumie. Na wewe sikiliza Mungu anasema nini kuhusu maisha yako, so that he can have mercy on you. What is he demanding? Ana demand nini? Ni kitu gani hiyo anaamurisha ufanye? Wengine mtaambiwa na Mungu, enda sasa kuanzia leo miezi 6 uingie maombi ya asubuhi. Mimi sijui kila Mungu atasema. Wengine mtaambiwa na Mungu kila Thursday ya ushirika upatikane. Wengine mtapatiwa assignment ya kuombea family. Wengine mtapatiwa assignment ya kujitolea vitu fulani. Najua tunaanzaga mambo tofauti. Mungu anacommand vitu, watu wanasahau, wanaendelea. Kuna watu Mungu alikuwa amecommand hapa kwa mwaka mzima kutoa sadaka ya aina fulani, wakaenda hivyo wakasahau. Alafu nasema bado Mungu ninataka huruma. Lazima ujikumbushe zile vitu mmeongea na yeye. Ukumbuke zile vitu mmeongea na Mungu. Huruma za Bwana huwa zina cost watu, na hakuna mtu ametembea na Mungu akose kuhurumiwa na Mungu, maana yeye ni Mungu mwingi wa huruma. Wiki hii ni wiki ya huruma. This month Mungu atahurumia mtu. The rest of the year kuna huruma zinashushwa juu yetu. Kuna kitu special itafanyika when God will have mercy on us. Na mimi naamini hivi, kuna watu kiwango chenyu kitabadilika just by the mercies of God. Kuna magonjwa zitaondoka, kuna struggles zitaondoka. Mungu akuhurumie. Inuka tu kwa miguu yako, mwambie Bwana, nataka huruma zako. Stand on your feet. Tell the Lord, I want your mercies, O God. Mimi najiombea, Bwana nihurumie, Bwana nihurumie. Hurumia maisha yangu, hurumia moyo wangu Bwana, nihurumie wakati kama huu. Nataka huruma zako, nataka a new level in the name of Jesus. Nataka unisaidie, maana wewe ndiye msaada. Watu wengine wako na mkono wa nyama, lakini mimi nataka kuona wewe. Oh God, have mercy on me. Nihurumie Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna watu waliita huruma ya Mungu wakakosa kusaidiwa. Hurumia jamii yangu, hurumia kazi ya mikono yangu, hurumia huduma yangu Bwana, hurumia mtu hapa katika jina la Yesu. Raka poseka raba. Kwa nini usiongee na Mungu? Mwambie nihurumie, nihurumie Mwokozi, hurumia maisha yangu Bwana.
Hurumia mwili wangu, hurumia huduma yangu, hurumia mtu hapa katika jina la Yesu. Have mercy, oh God. Have mercy. Hakuna kitu kingine ninataka mimi, nataka huruma zako. Nataka huruma zako. Kama sio huruma zako, tunaweza kumalizwa.